So Rotary International was founded in 1905. It's 113 years old. It's a global network of 1.2 million members. We are all volunteers and we don't get paid for our services. We see a world where people are united to take action and to create lasting change. Importantly, Rotary International is one of the world's most reputable charity organizations. It is one of the few organizations internationally that has received a 4-star charity rating on Charity Navigator. This is the largest and most trusted independent evaluator of non-profit organizations. So what this means is that all of the sponsorships and all of the fundings that we get, 92% or more is utilized for charitable purposes because we're all volunteering. Now, Rotary for 113 years has been getting together people of action who have used their passion, energy, intelligence to take action on sustainable projects. More importantly, and what we do as a club in Rotary Club of OysterBay, there is disease prevention and treatment. So we support activities and training that reduces the causes of disease. We have water, sanitation and hygiene. This again supports training and provides access to safe drinking water and sanitation. Some important things that Rotary have done globally. Rotary has single-handedly and been instrumental in eradicating polio globally. So this is a Rotary initiative, and it has been done because of the Rotary initiative. And a lot of you are very young here, so you probably don't know what polio is, but it has been eradicated. One last thing before I stop. So Rotary's vision, globally and within Tanzania as well, is that together we see a world where people unite and take action to create lasting change across the globe, in our communities, and in ourselves.
Kuzindua naweza nikasema mandhari ya mwaka huu wa mbio za mbuzi. Tulirusha kwa mitandao ya jamii kuuliza wananchi wanataka nini, wanataka kupata au kuwa na mandhari gani. Tumekusanya kura na tumepata mandhari ambayo inafurahisha kidogo. Nadhani watu wataifurahia na pia natumaini na naamini kwamba watafurahi kuja katika hiyo siku za mbio za mbuzi. Naomba nitangaze kwamba mandhari ya mwaka huu itakuwa inaitwa Arabian Dreams. Na Arabian Dreams kidogo itatupeleka katika nchi za Mashariki na Kati. Kwa hiyo tungeomba Watanzania wana Dar es Salaam wote wajitayarishe, watengeneze mavazi yao, kwa sababu najua kila mwaka watu wanapenda kujishughulisha na kutengeneza mavazi, na waje kwa wingi kufurahia na sisi na kuwezesha miradi yetu ambayo pia ni kwa manufaa ya Watanzania wote. Kwa hiyo napenda kuwashukuru sana. Karibuni.
Ningependa kuelezea zaidi katika miradi ambayo tunafanya kama Rotary, lakini pia na ile miradi ambayo tumeweza kufanya kutokana na mbio za mbuzi. Ya kwanza kabisa katika maeneo ambayo aliongelea hapa Amish ni elimu. Kwa mapato ya mwaka jana tuliweza kuwasomesha wanafunzi 42 wa vyuo vikuu katika masomo ya mwaka wa 2018-19, na hawa ni katika vyuo mbalimbali, kuna wa Ardhi, kuna UDSM, kuna UDOM, MUHAS na Kairuki. Kwa hiyo ni nyanja mbalimbali. Na katika hao wanafunzi 42, asilimia 41 ni wasichana wameweza kunufaika na hii hapa. Na tumeweza kuendelea kutoa huduma za jamii katika yale maeneo ambayo tunahitaji kuzuia magonjwa na kutibu magonjwa. Kwa hiyo tunaita medical camps. Mwaka jana tulifanya 2 na tunaendelea kuzifanya kila mwaka, tunajitahidi kufanya 2 au 3. Na hii inakuwa katika maeneo mbalimbali, kupima malaria sana sana katika mashuleni. Kama inatokea na matatizo la malaria, dawa zinatolewa bure, tunaangalia meno, macho, wanapewa miwani bure. Hii ni katika kujitolea na hizi huduma zinatolewa bure.
Na hii ni katika kuhamasisha Watanzania tuwe na taratibu za kuangalia afya zetu, sio mpaka tuugue ndo tunaenda hospitali. Na katika eneo lingine ni katika afya ya mama na mtoto. Na kwa sasa hivi tunashirikiana na wakazi wa Goba ili tuone ni jinsi gani tutakuwa na eneo la kujifungulia salama katika maeneo ya kule. Na katika project nyingine ni katika kushirikiana na wadau katika kutoa elimu ya afya ya mazingira. Kwa hiyo tuna Rotarians ambao wamefundishwa jinsi ya kuelimisha katika kutunza mazingira, lakini pia katika kutupa taka, kuzitenganisha. Na hii tunaenda katika mashule mbalimbali pamoja na vijana wa Rotary katika kufundisha maeneo mbalimbali, na hii imeonekana inaleta hamasa zaidi katika vijana. Na pia kwa vile tuna watu mbalimbali, tunawaunganisha hawa watu na vijana katika hali ya kuonesha jinsi gani wanaweza kupata ajira, jinsi gani wanaweza kujiajiri, na huu taratibu unaitwa Vijana Poa. Na pia tuna support katika kujenga vyoo na visima katika shule mbalimbali, na nadhani mnaweza kuona kuna sehemu ya shule mtakuta kuna mabango kabisa ya Rotary. Hizi ni baadhi ya kazi tunazofanya, na kupitia mbio za mbuzi tunaweza kuendelea kufanya mambo tunayoyafanya.